Mwana niliyokuwa nimekataa kuingia katika kanisa la Miracle. Bwana asifiwe. Nilishuhudia miaka mingi, lakini nikawa nimekataa. Bwana asifiwe. Lengo na kusudi ya kwamba kanisa hili linatoka wapi? Kule Mombasa kuna mambo A na A B C. Bwana asifiwe. Hakika wakati nilipoingia katika hii imani, nilifuata baba yangu. Baba yangu alikuwa na ugonjwa ya asma, alikuwa karibu afe, lakini nikasikia baba anasema, mwanangu, ninaomba mnipeleke kwa imani ya Miracle Revival. Nikasema we baba, anasema kanisa ya mimi nimekataa. Bwana asifiwe. Hakika ndugu yangu na dada yangu wakachukua baba wakaweka kwa basikili, mmoja anaelekezwa, mwingine ameshika pembe. Akaenda kule kanisani akaombea. Aliporudi nikaona ndugu yangu anapeleka basikili na baba amekaa tu, nikashangaa, nikasema hapo kuna maneno ama nini? Na mimi nimekuja kwetu na wahubiri tunafunga tukiomba, hakuna uponyaji. Bwana asifiwe. Nikasema sasa nitatafuta hii imani. Nikaenda pole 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 pole, nikiuliza uliza tu pole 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 pole, kanisa la Miracle hapa iko wapi? Akaniambia enda hivi, nenda hivi utafika. Nilipofika wapendwa, nilikuwa nimesimama huko nyuma, nimekaa nyuma kabisa ya kwamba hii kanisa isiyo kanisa ya ukweli. Bwana asifiwe. Mtu wa Mungu alisimama tu mbele, mwimbaji aliposimama huko mbele akaweka wimbo mmoja naitwa una dhiki na maonyo na una mashaka pia. Angalia vile unafanana na umekuja kujaribu imani. Bwana asifiwe. Hakika wapendwa, nilisituka kabisa, nikawa ninalia machozi kule kanisani nikikumbuka wakati nilikuwa nimekataa kuingia katika imani. Bwana asifiwe. Na ulikuwa wapendwa, ukiniangalia mimi nimewekwa majina matatu. Wengine wananiita nyanya, wengine wananiita msichana, wengine wananiita mama, kwa sababu sieleweki. Nimekwenda nimebaki hivi question mark. Bwana asifiwe. Nikasema hapana. Nikakaa hapo nikaonana mhubiri. Mhubiri akaniuliza, dada, unatoka wapi? Wewe ni mama ama ni msichana? Nikasema pastor, mimi ni mtoto mdogo tu, hata ningali kwetu sitaenda kwangu. Haya, niambie mambo yako. Mhubiri akaniuliza, unafananaje? Nikasema pastor, ni maisha tu ya nyumbani. Bwana asifiwe. Kumbe nina laana ya wazazi, kutarau wazazi, nikatarau baba, nikatarau mama. Nilikuwa ninauliza mama, hii umasikini ya kwetu ni ya wapi? Na wewe mama, ulipoenda katika ndoa yako ulikutana na bahati gani? Ulikutana huko njiani? Kwa nini haukuweza kuangalia baba mwingine? Bwana asifiwe. Ndio utapata huyu baba mwenye atusomi, kukula ni shida, kuvaa ni shida. Mhubiri akasema, mwanangu, ni wewe mwenyewe ulijiroka. Mbona vile unafanana? Wakati nilikuwa nina nguo moja, ninaosha usiku, ninavaa asubuhi. Hiyo ndio ninaendea kanisani, hiyo ndio ninatembea nyumbani. Hiyo nguo niliweka ikiwa ushuhuda kwangu mahali ambapo huyu Mungu alinitoa. Bwana asifiwe. Pamoja na hayo nikasema mimi sitatoka katika hii imani. Nikaombea toba, nikashika neno la Mungu, nikaendelea kufanya uishi. Nikaona Mungu huyu anachipuka mara moja. Bwana asifiwe. Leo hii nina kwangu, leo hii mimi ni mfugaji, leo hii mimi nina shamba, leo hii mimi hata nikitaka kila wiki ninavaa nguo. Mtu mwenye nilikuwa na nguo moja. Bwana asifiwe. Huyu Mungu aliye hai ni Mungu wa kweli. Bwana asifiwe. Ukimwamini na ushike neno lake, hakika utaokolewa. Mimi nilikuwa na maswali mingi sana. Nikaona baba yangu si kitu, nikaona mama yangu si kitu. Alikutanaje baba? Wakalikutania wapi? Wakawa tu wametusaa na tumeishi maisha magumu kama haya. Lakini Mungu ni Mungu aliye hai. Wakati baba na mama walikubali wokovu, tukaona nyumba yetu inaanza kubadilika, nami nikasema sitakaa kwa wokovu ya wazazi. Bwana asifiwe. Nikaanza kutafuta wokovu wangu mimi mwenyewe, nikaanza kutubu na kuungama, nikikimbilia hawa wahubiri. Hawa wahubiri wamefanya kazi mingi sana katika maisha yangu. Leo hii mimi naitwa mtu, unaweza kunitofautisha uniita mama ama uniita msichana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, mimi nawatieni moyo jioni ya leo, msiogope, msiogope, njooni kwa huyu Mungu. Huyu Mungu aliye hai ataona anabadilisha maisha yao. Lengo ni kusudi wewe ukubali, na huyu Mungu atakupokea na atakubadilisha.